Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba, ikiwa leo ni 9 Disemba tukiwa tunasherehekea sherehe za miaka 59 ya uhuru. Lakini pia leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amewaapisha mawaziri na manaibu waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ikulu jijini Dodoma. Mara baada ya uapisho huo, aliyekuwa waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ikimuonesha yeye pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na baadhi ya viongozi na kuandika ujumbe unaoeleza yafuatayo: Asalamu alaikum. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Miaka 5 iliyopita haikuwa rahisi kwangu. Ilikuwa miaka ya kupanda na kushuka, ya kusimama na kuanguka, ya kujaribu na kufanya, ya kukosea na kupatia. Kipindi kilichojaa furaha na maumivu, uhai na umauti. Ni kipindi nilichonusa kifo na kufufuka, ni kipindi nilichoshangilia na nilicholia machozi, ni kipindi nilichopata ulemavu wa milele na maumivu yasiyoisha wala kusahaulika. Siwezi kumlalamikia Mungu kwa lolote lile, zaidi namshukuru kwa kuwa hai. Na kwa nyakati zote nilizopitia, za kiza totoro na za mwanga, kipindi hiki nilipewa heshima ya kuwa msaidizi wa rais na nafasi nyeti serikalini. Kwenye mabano akasema afya na maliasili na utalii, akafunga mabano. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa imani yake kubwa kwangu, kwa maelekezo na usimamizi wake. Si tu kuwa kiongozi kwangu bali pia alikuwa mwalimu na baba. Sintosahau huruma na upendo alionionyesha nilipopata ajali na msiba wa mwanangu. Rais alipokea machela yangu huku akilia machozi. Alihakikisha usalama na matibabu yangu wakati wote. Ninawashukuru pia makamu wa rais na waziri mkuu kwa uongozi na usimamizi wao wa karibu. Kipekee nawashukuru sana watumishi wote wa sekta ya afya na maliasili niliohudumu nao kipindi nikiwa serikalini. Tumepata mafanikio makubwa sana kwa uwezo wao na kwa kujitoa kwao. Mara zote walinipa ushirikiano wa dhati kama moja ya viongozi wakuu wa sekta hizo. Ninawashukuru sana wadau wote wa sekta nilizohudumu. Mara zote nilipokutana nao niliwasikiliza kwa umakini na kushughulikia changamoto walizokuwa nazo. Kimsingi walikuwa dira ya kazi yangu. Hata hivyo mimi ni binadamu dhaifu, sijakamilika. Naomba radhi kwa kila niliyomkosea ama kumuumiza. Haijawahi kuwa lengo langu, bali ni jitihada za kujaribu kufanya mambo yafanikiwe. Kazi ya kufanya jambo liwe zuri na timilifu sio rahisi. Mimi sina kinyongo na mtu na naomba sana niliowakwaza wanisamehe. Nimempongeza Dr. Damas Ndumbaro, waziri wa Maliasili na Utalii, na kusudio kesho kwenda kukabidhi ofisi. Nawapongeza mawaziri wote na waahidi ushirikiano wangu wakati wote. Akamaliza ka hashtag HK. Miongoni mwa comment ambazo amezipata aliyekuwa waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla, mojawapo ni kutoka kwa FDQ, ameweka emoji ya power hivi akiashiria kusapoti kile kitu ambacho amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hivi ndivyo ambavyo aliyekuwa waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla alivyoweza kuzungumza na kuweza kuomba msamaha kwa wale wote ambao amewakosea kwa namna moja au nyingine. Amesema ilikuwa ni kuweka mambo sawa tu ya kikazi. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo Online TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.